Nimekuwa nikitoa mafunzo ya batiki, sabuni na vitu mbalimbali. Nimekuwa nikitoa kwa nadharia na vitendo. Nilichokuja kujifunza kwao ni kwamba wanatamani sana kupata yale mafunzo, ila uwezekano wa kuyafikia yale mafunzo unakuwa ni mgumu kwao. Lakini ni wengi wanaohitaji hayo mafunzo ili yaweze kuwasaidia, kwa sababu unajua anatamani afike labda ni Kizota kule Sido, yeye anakaa Veyula. Kwa hiyo mafunzo yako Kizota, anashindwa kupata hata ile nauli ya kusema kwamba nifike pale nijifunze. Kwa hiyo nachoomba, wanapokuwa wanatoa elimu ya mafunzo kama haya, basi wajitahidi kuwaangalia huyu mwenye ulemavu anayetaka kuhudhuria haya mafunzo, tumsaidieje ili aweze kufika kwenye ile mafunzo na kujifunza. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa watu wenye ulemavu kiasi kwamba wamekuwa wanalalamika kwamba tunapelekwa sawa kwenye mafunzo, sawa tutapewa nauli labda shilingi 10,000 ya kuja na kurudi, lakini bado ule sio uhitaji wao. Hilo kwa kweli hata mimi wasilipendi. Nikiwa mmojawapo, hata nikimkuta mtu wa vile huwa simpi msaada, kwa sababu mara nyingine huyo huyo unakuwa nimemkuta, nimemwandika labda jina, nimemuelekeza kwamba natoa mafunzo bure kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ninaomba siku fulani uhudhurie, lakini kesho yake atakwambia nina dharura, nafanya hiki na hiki. Kesho yake ukipita pale unamkuta yuko pale pale amekaa naomba. Kwa hiyo mimi ninachowaza labda ni elimu itolewe kwao, na kinachofanya iwe vile inategemea na malezi au makuzi aliyokulia. Ina maana amekuwa yeye kwa kuchukuliwa kwamba ni mtu asiyeweza au ni mtu anayehitaji kuwa kama ombaomba. Kuna mfano mzuri, kuna mama mmoja, yeye ni mama mtu mzuri tu, ni mzima, lakini ana mtoto ni mdogo. Amekuwa akifika maeneo ya pale Kimbinyiko, siku hizi naona hamleti yule mtoto. Anafika anamweka pale na basikeli yake, yeye anaondoka. Alafu mwisho wa siku utaona amemletea chai pale anakunywa, yeye hayupo. Kwa yule mtoto anashinda pale, anapigwa na upepo, anafanya nini? Nimejitahidi kumtafuta yule mama ili niongee naye, lakini bado sijampata, lakini naamini ipo siku nitampata. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi, nikiwakuta watu wako barabarani, najitahidi kuwashauri sana waondokane na hilo, lakini nakuja kugundua kwamba ni malezi. Unajua jinsi labda ulivyozaliwa na familia yako walivyokuchukulia kwa kuwekwa ndani na kufichwa kwamba wewe hutakiwi kuchangamana na watu wengine. Kwa hiyo ile inawapelekea wale kujiona kwamba na wao hawafanyije, hawawezi. Na ipo wengine unakuta wale wanaoweka baskeli pembeni, zile baskeli watu wanachukuliwa nasikia vijijini, wanaletwa mjini, wanatafutiwa baskeli. Kwa wale wanaokuwa wanawasukuma wanakuwa na kipato, wana malipo yao. Wale wanaosukumwa wanakuwa wameambiwa kwamba tunaenda mjini kuwapa kazi, kuna kazi mje mfanyeje, mfanye huku mjini. Lakini mwisho wa siku wakiletwa, wanatafuta vijana wenye nguvu kabisa ndio wanaopita barabarani wanawasukuma ili waombe. Jioni wakipata yale mafao wanaenda kugawana na mabosi wao. Kwa sasa tayari wanakuwa wamejichukulia wao ni ombaomba. Hata yule mtu mshawishi vipi kwamba ajifunze labda akae sehemu fulani, ni ngumu kukuelewa. Asante. Asante. Kwa majina naitwa Bhoke Manyori. Kiuongozi ni makamu mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi wilaya Dodoma mjini. Natokea BM Fashions, ni fundi ushonaji. Kutokana na hii elimu iliyoletwa leo, kwa sababu mimi siwezi kuiongelea sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kushiriki. Nafikiri leo ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye hii elimu. Japo tumekuwa tukishiriki elimu zingine tofauti tofauti, ila hii kwa leo mara yangu ya kwanza. Inawezekana tutajifunza kitu kikubwa ambacho kitatupa sapoti na kuwafikishia wale wengine aidha hawajafika mahali hapa kujifunza hii elimu ya uchumi. Kinachotakiwa kutuinua sisi kiuchumi, kwanza naweza nikaongelea sehemu mbili. Mimi ni mwanamke, mimi ni mtu mwenye ulemavu. Kwa leo nitaongelea kwa watu wenye ulemavu.
Nini kifanyike kwa watu wenye ulemavu? Kinachotakiwa kufanyika kwa watu wenye ulemavu sana sana ni elimu. Namaanisha nini kusema elimu? Elimu imekuwa ikitolewa ambayo ni nadharia mara nyingi kwamba labda mkipata hela mtufanyie hiki na hiki, si ndio? Lakini hiyo elimu inayotolewa haitolewi kwamba wafanye nini. Watatolewa elimu ya fedha kwamba tunawapa hela utunze kipato, labda utenge hii hela ya familia, hii hela ya nini. Lakini sasa huyo unayempa elimu ya fedha anakuwa hana biashara ya kufanya, aidha anakuwa hana yale mafunzo. Mara nyingine, kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwa ni mdau na mtoa elimu ya ujasiriamali.